Kutoka BUGANDO, Zamaradi Mketema, makofi kwake tafadhali.
Mpaka analia.
Wawakilishi wa taasisi na asasi mbalimbali, makamu balozi wa India ndugu Hok Vermach, Viongozi wa taasisi za dini, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Salamu. Kwa niaba ya taasisi washiriki wa mradi huu, nashukuru kupewa fursa hii kutoa ripoti fupi ya mradi huu ambao leo tumekuja kuadhimisha uzinduzi wake. Mtukufu Aga Khan ana dhamira ya dhati kupambana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo maradhi ya saratani. Hivyo basi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya huduma za afya ya Aga Khan Afrika Mashariki alipendekeza kuandaliwa andiko la mradi ambalo litajumuisha ushirikiano wa taasisi za umma ili kuimarisha jitihada za serikali katika kupambana na kudhibiti janga hili la saratani. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika mchakato wa kutekeleza programu hii iliundwa kamati ambayo ilijumuisha wawakilishi wa Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan Tanzania, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Hospitali ya Taifa Muhimbili na Hospitali ya BUGANDO pamoja na wawakilishi wa Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kamati hii ilifanya kazi kubwa kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu ikishirikiana na vikosi kazi vya wataalamu wa taaluma mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ili kuandaa andiko mtambuka ambalo limejumuisha mpango wa taifa wa kupambana na saratani wa mwaka 2013 mpaka 2022, National Cancer Control Strategy, na mpango mkakati wa kupambana na maradhi yasiyoambukiza mwaka 2016 ambao uliisha mwaka 2020, NCD Strategic Plan. Kamati hii pia ilishirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya afya ikiwemo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF na Bohari ya Dawa NSD. Kamati hii pia ilishirikiana na timu za mikoa ya Mwanza na Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, andiko hilo la mradi lilifanikiwa kupata ufadhili wa euro milioni 13.3 sawasawa na kama bilioni 39 za Kitanzania kutoka shirika la maendeleo Ufaransa ambao wao walichangia euro milioni 10 na Aga Khan Foundation ambao wao walichangia euro milioni 3.3. Mkataba wa ufadhili wa mradi huu pamoja na mikataba ya makubaliano kati ya taasisi washiriki wa mradi huu uliwekwa sahihi mnamo tarehe 16 Disemba mwaka 2019 pale taasisi ya Ocean Road Dar es Salaam na mradi huu ukaanza utekelezaji Januari mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu una malengo makuu manne ambayo ni: la kwanza, uboreshaji wa miundombinu na vifaa tiba vya huduma ya saratani. Pili, kuendeleza na kukuza rasilimali watu kwa taaluma mbalimbali za matibabu ya saratani. Tatu, uboreshaji wa huduma na uhusishaji wa saratani katika jamii. Nne, kudumisha ushirikiano na tafiti kuhusu saratani nchini. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 13 za mikoa ya Mwanza na Dar es Salaam, wilaya 8 mkoa wa Mwanza na wilaya 5 mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi cha muda wa miaka 4. Mradi huu kwa kushirikiana na timu za mikoa hii itaboresha huduma za awali za saratani katika vituo 100 vya afya, vituo 50 vikiwa Dar es Salaam na vituo 50 mkoa wa Mwanza. Japokuwa mradi huu utatekelezwa katika mikoa miwili, manufaa yake yataenea nchi nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya mafanikio ya mradi huu ni kama ifuatavyo. Kwanza, mashine ya ultrasound ya kisasa kabisa iliyofungwa katika taasisi ya saratani Ocean Road yenye thamani ya takribani fedha za Tanzania milioni 150 ambayo inahudumia takribani wagonjwa 50 mpaka 80 kwa siku. Mashine hii ilifungwa mwaka jana, Februari mwaka jana. Pili, mashine ya kisasa ya uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti 3D mammography machine yenye thamani ya takribani milioni za Tanzania milioni 800 ambayo inatarajia kuhudumia takribani wagonjwa 20 mpaka 25 kwa siku. Tatu, mafunzo mbalimbali. Kwa mfano, kuna mafunzo ya tiba ya shufaa, palliative care, ambapo wahitimu 53 wamepatikana kutoka mafunzo hayo. Mafunzo haya yalifanyika kupitia chuo cha MUHAS. Utunzaji wa taarifa za saratani, cancer registration, ambapo wahitimu 157 walipata mafunzo haya ambayo yalitolewa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya. Uchunguzi wa awali, mafunzo ya uchunguzi wa awali wa saratani ya mlango wa kizazi ambayo yaliratibiwa na Wizara ya Afya, ambapo wahitimu 42 wameshapata mafunzo mpaka sasa. Mafunzo ya uongozi, leadership training, ambayo yametolewa na taasisi ya uongozi, ambapo kutakuwa na wahitimu 25 ambao wanatarajiwa kuhitimu mwezi Aprili mwaka huu. Mafunzo ya mashujaa wa saratani, survivorship training, ambapo tumeshapata mpaka sasa hivi wahitimu 63. Mafunzo ya uuguzi wa saratani, hii ni Bachelor of Science on Nursing Oncology, ambapo tumesha award muuguzi mmoja ambaye tayari ameshaanza mafunzo hayo chuo cha MUHAS. Mtaalamu wa maabara, mtaalamu mmoja tayari ameshaenda mafunzo chuo cha Kampala International University Tanzania. Wahudumu wa ngazi ya jamii waja, ambapo wamefundishwa mafunzo hususan ya saratani, wamefundishwa mafunzo ya magonjwa yasiyoambukiza na baadaye kupata mafunzo ya saratani. Ni wahitimu 401, 201 Dar es Salaam, 200 kwa mkoa wa Mwanza. Vile vile tulikuwa tunasherehekea maadhimisho ya siku mbalimbali za saratani na magonjwa yasiyoambukiza hapa nchini tangu mradi ulipoanza mwaka 2020, na tulikuwa tunashirikiana pamoja na mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu pia unatarajia yafuatayo: ujenzi wa hospitali ya saratani yenye mashine mbili za kisasa za mionzi ya nje, tunasema external beam radiotherapy, na mashine hizi ni Linux, na mashine moja ya mionzi ya ndani brachytherapy pale hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Ujenzi wa hospitali hii unatarajiwa kuanza mwezi wa 4 mwaka huu. Pili, mashine ya kuweza kutoa matibabu ya mionzi ya ndani katika koromeo la mlo, intraluminal brachytherapy, pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Huduma hii itakuwa ni ya kwanza kabisa Afrika Mashariki na Kati. Tatu, gari la uchunguzi wa saratani ambalo litakuwa na mashine ya uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti, digital mammography machine, ambalo litasogeza huduma hizi karibu kabisa kwa wananchi, hasa wale ambao wapo vijijini. Nne, kupata taarifa sahihi za saratani, vihatarishi na huduma bora kupitia matokeo ya tafiti ambazo mradi huu utakuwa umefadhili. Matokeo ya tafiti hizi zitasaidia serikali kutengeneza sera, kutenga bajeti na pia matumizi bora ya rasilimali dhidi ya kupambana na kudhibiti saratani nchini. Tunaamini tafiti hizi zitaleta local solutions for local problems. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, ni matarajio yetu kuwa mradi huu utawafikia takribani watu 1,700,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, matumaini ya washiriki wa mradi huu ni kuwa mradi huu utaunga mkono juhudi za serikali kwa kiwango kikubwa katika kudhibiti saratani na kupunguza vifo vitokanavyo na saratani nchini. Tulikuwa pia tunaomba tupate support kutoka wizara na serikali kuongea na wafadhili wetu kuweza kufanya mradi wetu huu pia usambae nchini, uweze pia kufikia kanda za kaskazini, nyanda za juu kusini na kanda ya kati, tukiamini kwamba itaboresha huduma za saratani nchini. Kwa kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asante sana.
PCC oe! Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako nimkaribishe sasa Dr. Julius Mwaiselage ili aweze kutoa taarifa fupi kutoka ORCI. Tafadhali Dr. Mwaiselage.
Mgeni rasmi Dr. Ntuli Kapologwe ambaye ni mkurugenzi wa tiba kutoka TAMISEMI, lakini tunafahamu unamwakilisha waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Dr. Fabian Masaga mkurugenzi wa Bugando Medical Center, waganga wakuu wa mkoa wa Mwanza na Dar es Salaam Dr. Ruta pamoja na Dr. Mfaume, Mrs. Stephanie, Mr. Sisao kutoka Aga Khan, Mr. Mill mwenyekiti wa bodi wa Aga Khan, Profesa Pembe makamu mkuu wa chuo cha MUHAS, wageni waalikwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeitwa hapa kwa ajili ya kutoa maneno machache kuhusu manufaa ya mradi huu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini naona Dr. Chua ameongea yale yote ambayo ningebidi niyaongee, lakini nitaongea kwa upande mwingine kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya saratani ya Ocean Road ni taasisi ya kibingwa ambayo inahudumia wagonjwa wa saratani. Ilianzishwa mwaka 96 kwa sheria ya Bunge namba 2, na jukumu kubwa lilikuwa ni kutoa huduma mbalimbali za magonjwa ya saratani. Kama ufahamu, mwaka ule 96 wakati inaanzishwa, huduma za saratani zilikuwa hazipatikani mahali pengine popote isipokuwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini kutokana na kuongezeka wagonjwa wa saratani na ili kuwa na mipango mikakati mizuri, ndio maana serikali wakati ule ikaamua kuanzisha taasisi ya saratani ya Ocean Road mwaka 96. Kwa hiyo imeendelea kufanya majukumu yake mbalimbali, lakini pia kama mnafahamu ugonjwa wa saratani unazidi kuongezeka hapa nchini. Ni duniani kote, lakini hata hapa nchini unaongezeka. Ndio maana serikali ikachukua jukumu mbalimbali katika kuhakikisha huduma hizi zinasambaa kwenda maeneo mengine. Na moja wapo ni Bugando, KCMC, Mbeya, Benjamin Mkapa na maeneo mengine yanaendelea kuendelea. Lakini kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwepo kwa wadau wengine ambao tunashirikiana nao katika utoaji wa huduma. Sisi Ocean Road tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu na Aga Khan kwa miaka mingi. Hata mimi nimeingia Ocean Road pale nimekuta kuna mahusiano ya miaka mingi na Aga Khan, lakini tumeendelea kuyaboresha kwenye maeneo mbalimbali. Hiyo ni ya uchunguzi, mafunzo pamoja na tiba. Sasa kipindi kile Aga Khan inakuja na mpango huu wa kuanzisha mpango wa kitaifa wa kupambana na saratani, walitushirikisha. Walikuwa na andiko lao la kwanza, concept note, ambayo ilikuwa ni la Aga Khan, lakini wakaona ni muhimu kushirikisha sekta za serikali. Wakati ule wakatushirikisha sisi pamoja na Bugando. Tunashukuru sana Aga Khan kwa kutushirikisha sisi. Kwa tukapeana mawazo mbalimbali, na moja ndio ilikuwa hili ambalo limezaa kila kitu ambacho tunakiona leo, maboresho katika Ocean Road, maboresho katika Bugando na katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Ocean Road tumepata manufaa mbalimbali ya mradi huu. Tunafahamu serikali inafanya uwekezaji mbalimbali katika kuboresha huduma za saratani katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road, lakini pia mradi umekuja kuongezea pale ambapo tunajua kwamba serikali haifanyi kwa sasa hivi, lakini pia tunajua kuna mdau atatusaidia. Kwa moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio hiyo mwaka jana mwezi April tuliweza kupata mashine ya kisasa kabisa ya ultrasound kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya saratani. Na kama alivyosema Dr. Chua, ni mashine ya kisasa kabisa ambayo tunayo. Na nafikiri watengenezaji wa mashine wako hapa, kampuni ya GE, lakini nafikiri kama hivyo mashine yao ile ya Mamo, sisi ya kwetu ni bora sana. Na ndio maana katika wagonjwa wa saratani ambao wanakuja pale kwetu, mashine hii tunaitumia kwa ajili ya kufanya vipimo vya ziada vile vya kibingwa zaidi, ili kuchunguza kama saratani imeleta athari kwenye maeneo hayo ambayo kwenye ultrasound nyingine ya kawaida haiwezi kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi huu umetupa manufaa makubwa sana. Na hiyo kama nilivyosema, Mheshimiwa mgeni rasmi, Hizo fedha ambazo milioni 150 zimetoka kwenye mradi huu, inamaanisha kwamba fedha hizo kwa upande wa serikali itafanya kitu kingine pamoja na kununua dawa. Kwa hiyo asanteni sana mradi wa TCCP. Eneo lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ile ya kuja na mashine ya kisasa ya kuchunguza na kutibu saratani ya mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa chakula kwenye esophagus. Saratani ambazo zinaongoza hapa nchini, ukiangalia zile aina tano kubwa, ya kwanza ni ya mlango wa kizazi, inafuata ya matiti, ya tatu ndio hiyo ya mfumo wa chakula kwenye koromeo ambayo tunasema esophageal cancer. Kwa hiyo saratani ambayo inakuwa inaongezeka sana. Sasa matibabu yake mengi yalikuwa yanatibiwa kwa dawa ambayo tunasema tiba kemia, lakini pia na kwa mionzi ya nje. Lakini kutibu vizuri zaidi inabidi mionzi ya ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi huu umeweza kutupatia mashine ya kisasa kabisa kwenye mfumo wa kutibu saratani ya esophagus kwa vifaa mbalimbali ambapo jumla yake itakuwa shilingi milioni 400, ambapo kunakuwa na vifaa vya kisasa vya kuchunguza kwenye njia ya chakula, lakini kubwa pia pamoja na za kutibia tiba kemia, tunasema infusion pumps ambapo tunazipata pia. Kwa hiyo yote hiyo ni manufaa ya mradi huu, lakini juu ya hapo kuna mafunzo mbalimbali yamefanyika kwa wataalamu wa afya kwenye taasisi yetu, kuna mambo ya utafiti, mambo ya kuhudumia zaidi wale mashujaa wa saratani, lakini pia na mafunzo ya kiongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sipendi kuongea maneno mengi, lakini kubwa la kumalizia ni pia kushukuru wewe kuwa mgeni rasmi katika hafla hii, lakini zaidi ni kushukuru sana mradi wa TCCP na wadau wote ambao wamehusika katika mradi huu. Asanteni sana.
Ocean Road, oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako nimrejeshe tena mkurugenzi wa Bugando Medical Center, hospitali yetu ya rufaa ya kanda, ili aweze kutoa neno. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Ntuli Kapologwe, mkurugenzi wa idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, ofisi ya Rais TAMISEMI, ukimwakilisha Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, Mheshimiwa msaidizi wa balozi wa India Bwana Manoj Verma, Dr. Thomas Rutagenzibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye unamwakilisha pia mkuu wa mkoa wa Mwanza, Dr. Rashid Mfalume, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya utawala ya hospitali ya Bugando Father Fulmen Kivakule, lakini pia Mr. Amin Habibu, mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Aga Khan. Mtambue pia uwepo wa Profesa Andrew Pembe, kaimu mkuu wa chuo kikuu MUHAS, lakini mwakilishi wa mkuu wa chuo kikuu cha CUHAS pamoja na Mwachas. Nitambue pia uwepo wa Dr. Julius Mwaiselege, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road. Nitambue uwepo pia wa ndugu Sisawo Cottage, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Aga Khan. Ndugu waheshimiwa wadau wa mradi huu mtambuka wa saratani Tanzania kutoka shirika la maendeleo ya Ufaransa na Aga Khan Foundation, wageni wote waalikwa mlioko hapa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kusema kwamba saratani bado ni miongoni mwa magonjwa yanayoongoza duniani kwa kusababisha vifo kwa watu wengi bila kujali umri wao wala kipato chao. Na takwimu zinaonyesha kuwa Katika kila watu 100,000 wagonjwa wapya 76 ni wa saratani. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba huku vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo umefikia 68 kati ya wagonjwa 100. Hali hii ya vifo inasababishwa na wagonjwa wengi kufika hospitalini kwa kuchelewa, lakini pia upungufu wa miundombinu ya kutolea huduma hizi. Ndugu mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huu mnamo mwaka 2012 ilizindua mkakati wa kudhibiti saratani, yani National Cancer Control Strategy, na mnamo mwaka 2020 ilizindua mwongozo wa kitaifa wa tiba ya saratani ili kuimarisha utoaji wa huduma bora za matibabu ya saratani Tanzania. Mwongozo huo au miongozo hii yote imeleta mafanikio makubwa katika nyanja ya huduma za tiba ya saratani hapa nchini. Kufuata mpango huo, kituo cha pili nchini cha kutolea matibabu ya saratani baada ya Ocean Road kilianzishwa hapa BUGANDO, na huduma za matibabu BUGANDO zilianza mnamo mwaka 2009 kwa dawa za kemikali peke yake, lakini ilipofika mnamo mwaka 2010 uchunguzi wa saratani kwa kutumia mionzi ya nyuklia pia ulianza. Mnamo mwaka 2017 matibabu kwa kutumia mionzi ya nje yalianza, na mnamo mwaka 2018 tulianza pia kutoa matibabu kutumia mionzi ya ndani. Ndugu mgeni rasmi, serikali kuu pia kupitia Wizara ya Afya, taasisi yetu ya BUGANDO na wadau wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wamewezesha ujenzi wa wodi mpya ya wagonjwa wa saratani kwa uratibu wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nipende kutumia nafasi hii kuishukuru sana serikali kupitia ofisi pia ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa uwekezaji huu mkubwa kwa wananchi. Maboresho haya yamesaidia sana kutoa huduma kwa wagonjwa wengi wanaotoka mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kanda ya kati, magharibi, lakini pia nyanda za juu kusini. Hata hivyo, kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa, bado miundombinu iliyopo haitoshelezi, hivyo kuhitaji nguvu za ziada kukabiliana na tatizo hili. Na ili kuboresha zaidi huduma hizi, wadau wa maendeleo katika swala la saratani ambalo ni shirika la maendeleo la Ufaransa na shirika la maendeleo la Aga Khan wametusaidia mradi huu ambao unatuzindulia hivi leo. Mradi huu unagusa maeneo ya wananchi, lakini maeneo ya wafanyakazi wa afya, miundombinu, lakini pia na tafiti katika eneo hili la saratani. Hivi leo tumekabidhiwa rasmi mashine ya uchunguzi wa awali wa saratani ya matiti, yani mammogram machine, ambayo pia mgeni wetu rasmi umeizindua hii leo. Tunashukuru sana kwa msaada huu. Nipende pia kuwapongeza zaidi wadau wetu wa maendeleo kwa uwekezaji huu mkubwa waliofanya hapa BUGANDO. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa sababu siku ya leo sisi BUGANDO tunayo furaha kubwa kuwa wenyeji wa uzinduzi wa mradi huu TCCP, lakini tunayo fahari kubwa kabisa kama nilivyosema kwa kupata mashine ya kisasa ambayo umeizindua leo, na nitumie tu nafasi hii kuwasihi wananchi wote wa kanda ya Ziwa Mwanza waweze kupata nafasi ya kuja kufanya uchunguzi wa afya zao. Hii ni kwa kina mama, lakini pia na akina baba. Hizi saratani za matiti zinatokea kwetu wote. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ya BUGANDO inaahidi kutoa ushirikiano ili kuhakikisha mradi huu unakuwa na mafanikio yanayotarajiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. TCCP oye!
Asanteni sana.
BUGANDO oye! TCCP oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba yetu inatupeleka kwa wafadhili kuanza kutoa neno, lakini kwa sababu kama alivyoeleza mkurugenzi wa BUGANDO kwamba leo BUGANDO sisi tunao furaha kuu, tena furaha kubwa. Niwaombe sasa wale wana utamaduni mkaribie kwenye ngoma hapa ili mpige ngoma za kuwakaribisha hawa wafadhili wetu wajisikie kwamba hapa ni BUGANDO, hapa ni Mwanza, hapa ni Tanzania. Tanzania oye! Karibuni haraka haraka, dakika mbili.
Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mgeni rasmi, kikundi kinachokuja mbele yako ni kikundi cha sanaa kutoka wilaya ya Magu. Kimekaribishwa kutoka hospitali ya Aga Khan ili kutoa burudani leo kwa ajili ya uzinduzi wa mashine ya kitaalamu kabisa. Karibu. Iwelila na kwa yara moi, shohe yako yara moi, kangwirubira mayanda goyo sombola, olinke ombate, kangwirubira mayanda goyo sombola, olinke ombate, umengire, olinke ho mwamloga, oniwelila na kwa yara moi. Karibu kwetu, karibu kwetu, waziri wa afya ndugu Mwalimu, uone muladi wetu mtambuka saratani. Karibu Bugando, atena karibu kwetu waziri, karibu kwetu, karibu kwetu waziri wa afya ndugu uone mtambuka, mtambuka saratani, mtambuka saratani, mtambuka saratani. Karibu kwetu pamoja, karibu kwetu, karibu kwetu, waziri wa afya ndugu, uone muradi. Karibu Mwanza, karibu Bugando, karibu.
Mheshimiwa msaidizi wa balozi wa India Tanzania ndugu Manoj, Dr. Masaga, mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya BUGANDO, Dr. Thomas Ruta, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, Dr. Mfaume Rashid, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waganga wakuu wa halmashauri wote mliopo hapa, Padri Flumens Kivakwile, mwakilishi wa Baba Askofu Mkuu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa hospitali ya rufaa ya kanda ya BUGANDO, Askofu Filipo Mafujo, AIC Dayosisi ya Mwanza, pia mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza na pia mjumbe wa kamati yetu ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, Dr. Yahya Hussein, mratibu wa huduma za mama na mtoto kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Yuna, mwakilishi wa mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya, ndugu yangu Amin Habib, mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Aga Khan, Profesa Pembe, makamu mkuu wa chuo cha MUHAS, ndugu Julius Mwaisalage, mkurugenzi mtendaji taasisi ya saratani Ocean Road, ndugu Sisao Conte, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya Aga Khan, Dr. Chua, meneja wa mradi wa TCCP, dada Stephanie, mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya Ufaransa AFD, ndugu wadau wetu, na nafurahi leo nimeweza kuona wadau pia na wanaharakati wa masuala ya kansa wakiwemo kakaangu pale Dr. Manase, na pia nimemwona Dr. Zamaradi, ni daktari. Wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kufikisha kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, ambaye kwa kweli alipenda sana aweze kujumuika nasi siku ya leo ambayo ni siku kubwa sana kwenye mapambano dhidi ya saratani nchini, lakini kutokana na majukumu mbalimbali hakuweza kufika, lakini nazileta kwenu salamu zake nyingi sana, naomba mzipokee. Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha tukiwa na afya njema, lakini pia niweze kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa uongozi wake wa awamu ya sita ndio mambo ambayo tunaweza kuyaona hivi sasa. Ikumbuke tu kwamba takriban wiki mbili zilizopita alikuwa katika ziara ya kikazi nchini Ufaransa, pamoja na mambo mengi, lakini waliweza kujadili masuala ya mahusiano ikiwemo katika eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo kwa sisi kuweza kumuona Bi Stephanie hapa na wadau wengine, tunaona kwamba huu ni mwendelezo na matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza sana uongozi wa BUGANDO pamoja na timu nzima ya management kwa namna ambavyo mnatoa huduma zenu hapa. Kwa kweli tunajivunia sana kwamba BUGANDO ni moja ya hospitali yetu ya kanda ya rufaa ambayo imekuwa ni kimbilio kwa wananchi, sio tu wa kanda ya Ziwa bali kwa nchi nzima. Niwashukuru sana wadau wetu kutoka Shirika la Maendeleo ya Ufaransa, shirika la maendeleo pia la wenzetu wa Aga Khan Foundation kwa support ambayo walitoa kwa serikali yetu ya Tanzania. Sisi kama serikali tuna support sana swala la public private partnership, na niwahakikishie wadau wetu wakiwepo wadau wa Ufaransa pamoja na wadau wetu wa Aga Khan kwamba serikali itaendelea kushirikisha sekta binafsi pamoja na asasi zisizokuwa za kiserikali katika kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma za afya nchini kote. Ndugu wananchi wenzangu, kama mjuavyo, saratani bado ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaongoza ulimwenguni katika kuondoa maisha ya watu na pia kuleta mateso makubwa sana kwa wananchi walio wengi. Lakini kwa takwimu zilizopo hapa nchini kwa mwaka uliopita ni kwamba takribani wananchi wapatao 42,000 walipatikana na saratani, na hii ni idadi kubwa, na idadi hii imekuwa ikiongezeka kila siku. Na hivyo kwa shughuli kama ya leo ambapo tunafanya uzinduzi wa mradi Mtambuka pamoja na uzinduzi wa mashine ambayo tumeufanya kama saa 1:30 iliyopita, ni hatua kubwa sana katika mapambano dhidi ya saratani mbalimbali. Bado wagonjwa wengi nchini kwetu wanafika katika vituo vyetu wakiwa katika hatua kubwa ya juu sana ya ugonjwa, na hivyo hii inaathiri sana matokeo ya matibabu ya ugonjwa. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kupitia eneo hili kuwaomba sana wananchi waweze kujitokeza. Tayari tumeshakuwa na mashine katika hospitali yetu ya rufaa kanda ya BUGANDO kwa ajili ya kupima saratani ya matiti, na kutoka katika speech mbalimbali ambazo watangulizi wangu wamezitoa hapo, imeonyesha bayana kabisa saratani ikiwa katika hatua za mwanzo au ikiweza kubainika katika hatua ya mwanzo inatibika.
Kwa hiyo hatuna sababu sasa kwa sisi ambao tayari tumeshapata mashine hapa na huduma mbalimbali zinatolewa hapa kuto kujitokeza na kuweza kupata matibabu au kufanya ugunduzi wa saratani katika hatua ya awali, ili mwisho wa siku yoyote anayekuwa kuja kwa ajili ya kupata huduma, basi matokeo ya huduma yale yakawe ni matokeo chanya ambayo yapelekei mtu kupoteza maisha au kupata mateso mbalimbali au makali yanayotokana na saratani. Kwa hiyo hili pia ningependa kuchukua fursa hii kuwaelekeza sasa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri nchini kote. Katika banda moja tulilolitegemea leo pale, wameongea bayana kabisa wale watoa huduma kwamba bado mwitikio wa wananchi ni mdogo, lakini sisi tunafahamu kwa mfumo wetu wa sekta ya afya ulivyo ni kwamba kuna mganga mkuu wa mkoa ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za afya, ustawi wa jamii na lishe ndani ya mkoa. Tuna mganga mkuu wa halmashauri ambao mmewaona. Basi kupitia mipango yenu, kupitia bajeti zenu, hakikisheni mnaweza kutenga fedha ambazo zitakwenda kufanya uhamasishaji wa wananchi kuweza kujua huduma ambazo zinatolewa na serikali, kwa sababu serikali inategemea wananchi kwa maendeleo yake. Hivyo ni muhimu sana kwa waganga wote, sio tu ambao wapo hapa kwa maana mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza, bali waganga wakuu wa mikoa yetu 26 nchini kote, pamoja na waganga wakuu wa halmashauri 184 nchi nzima. Hii ni rai yangu na haya ndio maelekezo yangu kupitia platform hii. Serikali imefanya jitihada kubwa katika kuboresha huduma za matibabu ya saratani hapa nchini, na nyinyi nyote ni mashahidi juu ya huduma mbalimbali za matibabu. Tumeshuhudia hapa kwa mkoa wa Mwanza, lakini hivi hivi tunaona kwa mkoa wa Dar es Salaam, na mmeona mkurugenzi pia mtendaji wa taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road ameweza kuongea hapa nini serikali imeweza kukifanya. Lakini bado sisi ombi letu kwa Bi Stefan kwamba tuweze kutumia fursa hii kuomba kwa maeneo mengine kwa hizi huduma ambazo sasa tumeweza kusimika kwa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dar es Salaam, basi kwa kanda yetu ya kaskazini pia tuweze kupata huduma aina hiyo hiyo, na upande wa nyanda za juu kusini tuweze kupata huduma za aina hiyo hiyo. Tunaamini kwa kufanya hivyo itawapunguzia wananchi kusafiri umbali mrefu kuweza kufuata huduma za matibabu au za uchunguzi wa saratani. Kwa hiyo hili nilikuwa nataka niwaombe, pamoja na kazi kubwa wenzetu walioifanya, basi tupende kutumia fursa hii kuwaomba waweze kufanya hivyo. Lakini pia Bugando hapa tumeweza kujenga wodi mbalimbali na wodi ni za kisasa. Kwa hiyo tutaomba pia Aga Khan pamoja na wenzetu wa shirika la maendeleo wa Faransa waweze kusaidia katika kuequip kwa kuweka vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia hospitali yetu iendelee kushine kwa kutoa huduma ambazo ni za kisasa, ambazo sisi wote ni mashahidi kwamba Bugando kwa kipindi cha miaka 10 imeweza kuendelea kwa kiwango kikubwa sana na huduma wanazozitoa ni za kisasa. Ndugu wananchi wenzangu, nipende pia kuchukua fursa hii kusema kwamba mradi huu ambao leo tunafanya uzinduzi ni mradi ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 32 na mradi utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 4, ikihusisha utoaji wa elimu, na mmeweza kuona hapa manager wa mradi Dr. Chua ameelezea kwamba ni idadi ya kiasi gani cha watumishi wameweza kupata elimu, lakini pia kutoa elimu kwa saratani kwa jamii. Ukiachia hivyo, itasaidia katika uboreshaji wa miundombinu ambayo inasaidia katika uchunguzi na matibabu ya saratani. Ukiachia hivyo, pia tunatarajia kwamba mradi huu utajikita katika ufanyaji wa utafiti, ambazo tafiti hizo zitasaidia sana katika uboreshaji wa utoaji wa huduma. Kwa hiyo mambo yote haya yanatutegemea sisi tuliopo hapa, kwamba tukishirikiana vizuri sisi kama watumishi kwenye sekta, wananchi kwa kutumia wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii, basi huu mradi utakuwa na manufaa na mafanikio makubwa, na hilo linawezekana. Asiwepo mtu mmoja ambaye Kwa kweli afike hospitali akiwa na hatua juu sana ya saratani. Na Tanzania imeridhia pamoja na mataifa mengine kwamba kwa baadhi ya saratani kama mlango wa kizazi ifikapo mwaka 2030 basi tuwe tunaelekea kuitokomeza. Na hilo ili tuweze kufikia hapo itahitaji ushirikiano wa wataalamu wa sekta, wadau wetu, lakini pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tutumie fursa na uwepo wa vifaa hivi vilivyopo hapa, fedha hizi zilizopo, bilioni 32 ni fedha nyingi sana, na tukizitumia vizuri hakika tutaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Lakini pia kama mlivyoshuhudia na mlivyosikia kutoka kwa wawasilishaji wa mada mbalimbali hapo awali, ni kwamba leo tuliweza kufanya uzinduzi wa mashine kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti, ambao mashine yenyewe inagharimu kiasi cha shilingi milioni 800, ambayo hiyo mpaka leo tunaambiwa ni kama takriban siku 10 na kitu, kama 12, 13, tayari wakina mama 22 wameshapimwa. Hii inaonyesha utayari, lakini inaonyesha pia uhitaji wa jamii iliyopo hapa. Kwa hiyo ni vema basi sisi tuliopo hapa kwenye hadhara hii tuhakikishe kwamba tunakuwa mabalozi wa kuweza kuambia wenzetu katika maeneo mbalimbali juu ya huduma hizi, ili mwisho wa siku wananchi waweze kuzipata huduma hizi bila changamoto yoyote. Lakini kwa kusisitiza tena, niwaombe ninyi nyote na kuwakumbusha wananchi kujiunga na bima yetu ya afya taifa pamoja na Community Health Fund, ikiwa ni moja ya vianzia vya fedha ambavyo ni muhimu sana kwa mtu kuweza kupata huduma pindi afikapo katika maeneo mbalimbali.